Joho alikuwa kibaraka wa Raila, na hakuna Joho ilikuwa jita sultani, na hakuna sultani akakaa chooni. Mombasa ilikuwa kama chooni. Mombasa imesaulika, Mombasa imesaulika. Yeah. Sisi tukiangalia sisi Mombasa tumesaulika bwana. Za Makadara ukienda bana, unaambiwa hospitali ni bure, lakini si hakuna chochote cha bure pale. Hiyo ndio nataka nimueleze gavana wetu ajue.
Hello guys, welcome back into Van TV Media and Let J TV. Guys, niko mtaani hapa, nataka tufuatilia ile issue kwa sababu wajua mzee baba Raila Amolo Odinga alisema after huu mfungo wa Kiislamu kutakuwa na maandamano rasmi, atakuwa anazindua maandamano, yani kutakuwa kunaregelewa na ile mambo na maandamano. So niko mtaani hapa, nataka nipige story kiasi na wakazi wa hii area, watuelezee, je, wanaridhika na je, wako tayari kurudi uwanjani, wako tayari kula matear gas? Kama unavyojua maandamano yakiwa tear gas ndo watu hula kwa wingi sana, na nimpatana hapa na mzee mmoja hapa nataka ni muulizie kwa sababu hebu kidogo mtoto, hebu kidogo tu, nataka nimuulizie kuhusu historia ya maandamano kwa sababu ni mzee pia wa busara na ni mzee pia mwenye anajua kuhusu history yote venye naendelea, anamjua, anamfahamu vizuri Raila kwa sababu ukiangalia pia lika anamfahamu vizuri Raila. Ah, mambo vipi mzee, habari ya leo?
Ah, mzuri kabisa. Kwa majina yangu kamili naitwa Mzee Tafuna AK Mzee Macho. Ukijua mtoto utanipata.
Wow. Mzee Tafuna aka Mzee Macho, hilo jina ulilipata kwa vipi?
Hilo jina nilipata kwa sababu utishi wangu hapa mtaani, mimi najulikana Mzee Tafuna kwa maana mimi huchanganya kila kitu, tafuna muguka na utafuna miraa, uchanganya yote. Ndio maana nikaitwa Mzee Tafuna.
Oh, ndo maana hilo jina likakuja sasa.
Mzee Tafuna, hilo ndio jina langu hapa mtaani. Ukija utanipata kwa Mzee Tafuna.
Hapa mtaani umekaa kwa muda gani?
Hapa mtaani nimekaa kwa miaka 2.
Yes.
Miaka 2 ya.
Hasa kwa miaka 2, je, the opposition leader hapa Kenya Raila Amolo Odinga sahii ana claim kuwa alishinda, huwa anaitisha maandamano. Amesema rasmi tutarudi barabarani after huu mfungo wa Ramadhani. Je, unaichukulia vipi wewe?
Ndio, kurudi kwake barabarani kutakuwa manufaa kwa sababu tushaona unga umeshuka. Ya pili ilikuwa tunaomba unga umeshuka, ashukishe gesi. Gesi kwa maana vile huwezi kuwa na unga na hujui utapika vipi. Yaani ndio maoni yangu kwangu kwa huyo mzee Raila.
Yes.
Kama anataka kuokoa mwananchi, unga umeshuka na gesi pia ishuke. Ndio tuweze kufanya mambo yetu, tuweze kutafuna. Hatuwezi tafuna mogoka kabla hatujashiba bwana.
Yes.
Sasa mambo ni kama hayo. Yeah.
Tuko mji mkuu wa Mombasa, na mji mkuu wa Mombasa maandamano yamefanyika kama wiki zenye zimepita kama mara tatu hivi, mara mbili I mean. Na huu mji wetu mkuu wa Mombasa haujafanya maandamano. Je, unahisi shida iko wapi? Je, hatuko tayari kufanya maandamano ama shida iko wapi?
Maandamano tuko tayari kuyafanya. Unajua sisi watu wa Mombasa wafanya mambo yetu polepole, lakini akija akichipuka linakuwa donda ndugu. Sisi mambo yetu hufanya polepole. Sasa vile hajafika kwetu, akifika endapo kama Ramadhani ikiisha, tukifungua maandamano akija, tutaungana naye. Bora ile yetu yale yetu tunayataka yatimie. Hiyo sava bana, huyu mzee atafute plani B. Wazi hashachengwa, hashachengwa. Hata hiyo sava ikifunguliwa, ndugu yangu, huyo mzee hatakuwa na chake. Mambo ya sava kama upande wa kwangu wewe asahau. Kwa maana sava ishafunguliwa, hakuna kitu atapata. Wazi kama ashachengwa amechengwa, atafute plani B. Hiyo ndio mimi namueleza kama mzee mwenzangu, atafute plani B yake. Mambo ya sava hawachane nayo. Atafute jinsi vile atampeleka taratibu kijana mpaka amfinye kwa ukuta. Asiwe na haraka, naye aende tu naye tu polepole mpaka kijana alegee. Amfinye pale pale kwa ukuta, na ashafanya hivyo, uendapo akishafanya hivyo atapata ushindi. Lakini mambo ya sava atamchenga tu hivi hivi, mwisho mzee atakubali. Kenya ni kubwa kumliko Raila. Sasa atafute plani B yake. Mambo ya sava kwanza kidogo asahau. Ampeleke hivi vitu polepole kama vile alivyompeleka mpaka unga akashukisha.
Yes. Kwa which means kwa hii area unga umeshukishwa, uko na ufahamu kwa unga umeshukisha ama bado watu wamekazana na hiyo bei yao?
Wenye maduka bana, uendapo unawaambia unga umeshukishwa, watakwambia hata umeenda leo imesemekana imeshukishwa, kwa wanakwambia tuuza stock ya zamani.
Iishe. Sasa tuangoje historia ya zamani, sijui itaisha lini. Unga ile yetu ya bei rahisi iletwe, tuanze asubuhi, ukiamka unapata kopo lako la uji, maisha yanasonga.
Yes. Alafu sasa tuseme kwa huu uongozi sasa wa hapa Mombasa, mambo na county, unauchukulia vipi? Waendelea vipi?
Kuhusu mambo ya kaunti, wajua uongozi unapotokea, ndugu yangu, wewe mwenyewe unaona wazi wazi bana, tuko katika kundi la mafisi. Sasa sisi ni kudanganywa tu, ujulikane utaliwa na mamba ama utaliwa na fisi. Hapa mimi uongozi nauona ni vile vile, kwa maana hata ukiangalia kijana alitoka huyu mwingine huyu Joho alikuwa kibaraka wa Raila, na hakuna Joho ilikuwa jita sultani, na hakuna sultani akakaa chooni. Mombasa ilikuwa kama chooni. Mombasa imesaulika, Mombasa imesaulika. Sisi tukiangalia sisi Mombasa tumesaulika bwana. Ile kumweleza gavana ni ajira, ajira na hospitali za Makadara. Ukienda bana, unaambiwa hospitali ni bure, lakini si hakuna chochote cha bure pale. Hiyo nataka nimueleze gavana wetu ajue. Na uchafu, uchafu sana umezidi bwana. Mombasa ni kama ambaye tuko chooni, choo cha manispaa. Unajua choo cha manispaa kile hakishughulikiwi na mtu. Ah, Mombasa hiyo hata ukiangalia hata hapo mbele yangu ninavyoongea utaweza ona rundo tu la taka hapa.
Da, wanasema Makadara kuna uchafu, kuna nini governor. So da, governor, you must act on what you promised the people of Mombasa County. Bado tunaendelea tunatafuta tafuta watu hapa mtaani kiasi, tujue, zungusha tu tujue tu story kiasi, hiyo story tu kiasi bado ya mambo ya maandamano. Tuko hapa bado tunatafuta tafuta watu watuelezee maoni yao, kwa sababu inasemekana kuwa after mwezi mtukufu wa Ramadhan tutarudi barabarani, tutarudi barabarani, imesemekana na komanda wetu baba. Jambo lakini.
Jambo, habari ya leo?
Nzuri sana. Kwa majina?
Naitwa Gerard Jones Chombo. Ndio.
Kuna hii story ya baba amesema after mfungo wa Ramadhani tutakuwa tunarudi barabarani, mambo na maandamano. Je, uko tayari?
Mimi nina support maandamano. Maisha yamekuwa magumu, serikali mpaka ihakikishe kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida hapa Mkenya ya kwamba gharama si juu, ishuke chini. Ndio maana kuandamana ni kama imekuwa ni haki inatafutwa. Kwa hivyo naona ni vizuri maandamano yakiwa, kwa sababu hii serikali maisha yamekuwa magumu ya kila kitu, gharama imekuwa juu, unga umepanda bei, stima na inapanda, na stima ikipanda kila kitu kina hike, price hike ya kila jambo, kila kitu kinakuwa juu, yeah.
Tumekuwa na maandamano hizi wiki zenye zimepita hivi, maandamano yakafanyika kama wiki kama 2 hivi, lakini Mombasa hatujaiona ikiwa kwa huo mstari wa maandamano. Kwa maoni yako, shida ni nini?
Mombasa labda ni kwa sababu viongozi wale ambao wanahusika kabisa na maandamano wana hail from Nairobi. Sasa hapa hakuna watu wa kuwaongoza watu kama viongozi wale wahusika kamili, yeah.
Alafu sasa kuna uongozi sasa wa Mombasa, sababu wewe ni mkazi wa hapa wa Mombasa. Kwa huu uongozi wa under new governor Sharif Nassir, je, umeona kazi inaendelea vipi kwa maoni yako?
Okay, mimi kile nasema watu wa kaunti wengi wamekuwa wakilalamika ya kwamba mshahara unakuwa na delay. Sasa ni almost 4 months hawajalipwa. Unaona maisha yanakuwa magumu hapa Mombasa County. So governor mpaka ajitahidi ahakikishe kwamba amelipa wafanyikazi wake. Maanake maisha bila salary na unafanya kazi inakuwa ngumu wewe kueleweka. Na inakuwa hata mtoto hatakuelewa mtoto wako. Maana unaenda kazini asubuhi, ikifika jioni ama ikifika mwisho wa mwezi hakuna kitu, hakuna mshahara. So hilo ni pigo kwa wafanyikazi wote wa kaunti, na hata pia kina mama mboga pia wana expect hao hao wa kaunti wafanyakazi walipwe ndio wafanye biashara. Kwa hivyo hii inadororesha mji wa Mombasa. Na upande wa health tunakuta ya kwamba hospitali zile tunazitegemea kama Coast General Hospital, kama Port Reitz Hospital na zingine yote ambayo ni ya county government. Kwa kweli kumekuwa ni kuna uchafu, ni kuchafu. Mahospitali yamekuwa kwa ukiingia ward, ukiingia choo zao ni kuchafu generally, na pia hakuna madawa na ukiangalia kuna congestion.
So it is upon our governor ku make sure ya kwamba county imekuwa ama governor ameshughulikia mambo haya kikamilifu. Yeah.
Yes. Ukicompare sasa ile governorship ya Joho na hii governorship ya Abdulswamad, je, kuna tofauti yote unaiona?
Mi naona kidogo hii ya Abdulswamad iko baridi. Yeah.
Haichangamki.
Haiko active kama vile ya Joho. Hata kama ya Joho imekumbwa na mambo mengi ya ufisadi, lakini it was somehow kuna tofauti. Ya Governor Nasir Abdulswamad iko baridi sana. Ya, lazima awe active na ajitolee hata tu watu waone kwamba yeye ni mchapakazi. Yeah, so he should pull up his socks.
Yes.
Yep.
Kwa majina naitwa Nelly Kaji, mimi natoka mtaa wa Starguest. Mimi kusema la ukweli sisapoti maandamano, manake wale wachochezi wa maandamano hakuna mwathiriwa wa familia yao. Sisi walala hoi humu vijijini ndio familia zetu zinafanya nini? Zinaathirika. Changamoto za maandamano, nitaambia tu watu waangalie wale ambao wanapoteza maisha. Je, ni hao waliochochea ama ni sisi wa chini? Na niwaambie ya kwamba wakae tu nyumbani kwao watulie. Siku zote mnyonge huwa hana haki, na fahali wawili wapiganapo nyasi ndio zaumia.
Da, mama yetu amesema hayuko tayari kwenye maandamano haya, na imesemekana kuwa rais hapo majuzi, tuseme last week hapo, alisema unga utakuwa unashuka. Ulichukulia vipi hiyo msemo wake?
Kulingana na msemo wa rais, vile alisema unga utashuka, nilikuwa najua utashuka, manake rais wetu ni msomi na ako na mikakati. Siku zote kuweka sufuria kichwani hakufanyi bei ya unga ishuke chini. Bei ya unga kushuka chini inaletwa na tuwekeze zaidi upande wa ukulima. Na kusema la ukweli, tuliona aliwekeza kwa wakulima mashinani, kuwapatia mbegu na mbolea za bei nafuu, mvua ikanyesha, mavuno basi yatakuwa ya kutosha. Mavuno yakikuwa ya kutosha, tukivuna kwa wingi, obvious bei ya unga itajishukisha yenyewe kabisa.
Tukija sasa uongozi wa hapa Mombasa sasa, ni governorship ya hapa Mombasa, uongozi umechukulia vipi tangu tuchague governor mpya?
Gavana Abdulswamad kwa kweli tunaona anajitahidi na kupatia vijana wetu kazi. Kwa mfano tunaona hii Mombasa yangu, tukitembea mji, barabara zimeweza kuwa safi. At least hao vijana pia mambo ya mihadarati na hii idling around, kukaa vibarazani imepungua kwa ukweli. Ukitembea vijana unawapata tu wako busy, pesa wakizipata pia ni za halali. Pia hizi crime cases, kukula mkokaa, mabangi mabangi, maunga wamepungua. Kwa hivyo pia twashukuru.
Yes. Asante sana, asante sana kwa kunikubalia tupige story na wewe kiasi.
Haya, karibu.
Yes, mama wetu hapa amekataa, amesema hayuko tayari, hayuko tayari kwenye maandamano. Anasema watu wachape tu kazi. Rais Ruto ametoa mbolea, watu tu ni kuchapa kazi na vyakula vitashuka. So guys, if you've not subscribed to the channel, please hebu subscribe hapo kwa channel, bonyeza hicho kidude cha subscription button kwenye Van TV Media and Lady J TV and all will be well. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.